Mtazamaji wa Cawabe Media, tuko na exclusive interview, au sio bana? Niko na mwanangu Rich Msafi, amekuja na msanii wake by the way.
Msanii wangu mbaya kweli.
Atamtambulisha. Mtambulishe kwanza msanii.
Bado anaitwa Sun MC, one of the talented guy ambao tuko naye kwenye kiwanda cha hip hop Bongo.
Yes. Hip hop. Yeah, man.
Yani unajua mi nakutana na vijana wengi sana pale kupitia Planet Bongo, imekutanisha na vijana wengi big time.
Yeah, man.
Lakini one of the guy ambaye naona kabisa hustling zake zitampa matunda ni Sun MC.
Yes.
Ana push to the maximum, yani ana fight vibaya mno. Mimi ni muumini sana wa watu ambao wana fight kwa sababu unajua ukiangalia dakika 10 za maangamizi mfano pale inakuwa Jumatatu tu.
Yes.
Sijui unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wiki kwa mwezi maanake wanakuwa vijana wanne.
Wanne tu.
Sasa vijana wanne huko street kuna watu wengi.
Sisi kuna watoto kibao.
Yaani kuna muda tunawazaga kama vipi dakika 10 za maangamizi sijui iwe kila siku sasa tufanye ili tupush. Lakini huyu mwana anapush kinoma. Wewe ngoma, wewe unakuja kuchana. Hapo ana uchungu na anachokifanya. Sijui unaelewa.
Sometimes akupigia mwenye brother nije ana force.
Unajua. So ni kijana ambaye oya Watanzania inabidi wamsupport sana huyu jamaa, anajua big time.
Yes. Yeah, man. Yeah.
Mimi namkubali by the way.
Yes.
Alafu mimi unajua mimi nikiongea shabiki wa mtu sijifichage.
Yes.
Kwa one of the best, one of the best ambao tuko nao kwenye hip hop.
Inakuwa kinyonge kama unajificha ushabiki. Yes.
Alafu anaipenda hip hop.
Yes.
Unajua.
Na of course atatembea kwa sababu tumeua naye hapa dakika kadhaa nyuma. Yes, tumeua naye. Kwa hiyo tumesupport kipaji chako pia.
Noma, noma sana. Si ndio baba?
Yes.
Mimi nakukubali big time.
Shukran sana mabroda, asante sana kaka.
One love, one love. Ehe, nieleze ndugu yangu kuna habari gani?
Sawa mzee wangu. Sasa sisi tulikuwa tujapata bahati ya kupiga story na wewe.
Kweli.
Na of course umefunga mwaka vizuri kwa kupata tuzo, au sio bana? Sasa kabla sijakupa pongezi au hongera kwa kupata tuzo, natamani kufahamu wakati uko street, wakati una force, au sio bana, kwenye media labda kadhaa kadhaa, ulikuwa unaona nini kwenye Friday Night Live pamoja na Planet Bongo?
Friday Night Live nishawahi kuifanyia imagination kwa sababu mimi ndoto yangu, unajua mimi uwepo wangu East Africa ni kama Mbappe kuwepo Real Madrid. Yaani ni timu ambayo alikuwa anaidream alipokuwa kijana.
Yeah, man. Na alilazimisha kwenda pia.
Mimi the time ambayo East Africa iko on top, I was dreaming kwamba hawa mimi napenda natamani kuja kwa East Africa. Na show ambayo nilikuwa natamani kuiona au kuifanya ilikuwa ni Friday Night Live kwa sababu at that time intro alikuwa anafanya DJ Omi Craze.
Yes. Yes.
Kwenye muda anaofungua ilikuwa ni aba ya wana.
Yeah.
Unajua zile oya vitu vya gingengenge.
Yes.
Kwa nilikuwa nikiangalia maskani ile vibe nasema bana, siku nikija kutua hapa nitawamwaga damu.
Yes.
Unajua zile.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa na FNL ndio imenifanya mimi nikatamani kupenda media, kupenda nini. Mimi sijawahi kudream kuwepo sehemu yoyote zaidi ya East Africa. So nipo kwenye sehemu ambayo nishawahi kuidream before. So Planet Bongo, I never dreamed kwamba mimi nitakuja kufanya Planet Bongo kwa sababu mimi sikuwahi kuwa na ndoto ya kutamani kufanya kazi radio. Mimi nilikuwa napenda TV kaka, nilikuwa napenda mingazo.
Lazima uonekane.
Ehe, kwa nilikuwa napenda kufanya TV.
Yes.
So PB ilikuja baadaye baada ya mambo ya digital kubadilika kwamba show pia inaweza ikawa live kwenye TV, ikawa live kwenye YouTube, kwa hiyo unakuwa uko visual vile unajua.
Yes.
So nikapenda ile, nikasema yo it's the time. Then the guy ambaye amenifanya nikatamani sasa kufanya radio tuwe kabisa ni Dula Planet.
Yes.
So shout out to Dula Planet kwa sababu yeye ndo amenifundisha kila kitu kwenye radio. Bwana, hii fedha unapandisha hapa, inabidi uwe na vibe, inabidi ufanye hivi, mtu afly kusoma mention ya mtu, tangazo la mtu unapolisoma mtu alienjoy.
Shusha. Yes.
Ambua ndo alikuwa anafanya hizo kwa mdomo, fanya hivi, uliza swali, fanya hivi, unaua hivyo. Kwa hiyo ndo amenitrain everything. So shout out to him.
Yes.
Na kuanzia hapo ndo nilikuwa na imani kwamba oh, kumbe mimi naweza nikaua radio, mbona huu anafanya hivi? So hivyo yani ndo kitu ambacho nilikuwa naonaga ni show ambazo nilikuwa nikiziangalia, ai wala ile show kubwa, unajua ukienda Planet Bongo umewinda, ukienda FNL umeenda.
Yes. Yes.
Then sasa hivi sasa uweza mimi ndo niko pale mchongo sasa, si ndio?
Yes.
Sasa
Nakubali mzee wangu, na kwa namna moja ama nyingine umevinyanyua hivi vipindi viwili. Kwa upande wako wewe, kuna level fulani umepeleka, pengine kuna zaidi ya hapo unatamani kupeleka huko kwenye sehemu ambayo ulikuwa una wish sasa nikifika pale nataka nipeleke sehemu fulani.
Mimi sidhani kama nimepeleka kipindi sehemu yoyote. Ni vipindi ambavyo viko vinafanya vizuri since way back.
Yes.
Ya Friday Night Live imekuwa ikifanya vizuri since way back, yani kila ambaye alikuwa anakuja pale anafanya vizuri.
Yeah.
Misago kaua, Salama kaua, kaja Ambua kaua, kaja T-Boy 360 kaua, nimekuja na mimi naua kwa nafasi yangu.
Yes.
So ni vipindi ambavyo vimekuwa vinafanya vizuri kipindi chote.
Yes.
Kwa Planet Bongo pia ni vipindi ambavyo vimekuwa viko on top kwa muda wote. Labda mimi ambacho naongeza labda kwa sababu mimi nina makelele kidogo na kaujenzi fulani kama kelele, labda hiyo ndio itakuwa labda inachangamsha genge, lakini kwa on top hizo ni show ambazo ziko on top since way back.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi nilichokuja kufanya ni kwamba tukupigia tu msumari kwamba wakubwa walichokifanya na mimi nafanya hicho hicho ili tuue zaidi, tubaki ili show anayekuja naye pia ikija kutokea naye anafanya naye afanye kwa ukubwa zaidi, kwamba tu tunatengeneza standard but kusema Kwamba labda show isha ku drop au Dabana Rich ndo alikuja hapana.
Way back, yeah, man. Yes.
Ehe.
Sawa sawa mzee wangu. Sasa nirudi kwenye hongera zangu, au sio bana? Hongera mzee wangu kwa kufunga mwaka vizuri, kwa kupata tuzo na vitu kama hizo. Pengine mwaka 2026 tutavuka zaidi ya pale tumefika, au sio bana?
Of course 2026 itakuwa ni userious zaidi kuonyesha kwamba tuzo tulizobeba haikuwa kwa bahati mbaya. Ehe, though kazi zinajionyesha, kazi zinajionyesha kwa sasa hivi kiuhalisia kabisa, labda tu watu wapende tu wanataka tuonekanage tunajisifia, lakini kiuhalisia 2025 mimi mwanangu nimefanya vitu vingi sana tayari, nimepush to the maximum, yani nimepush ile ile, yani unajua, so for myself I feel like na deserve ile tuzo hata zaidi, unajua. So 2026 itakuwa noma zaidi kwa sababu natakiwa niwaonyeshe pia watu kwamba bwana Rich kweli bwana anafanya kwa nafasi yake kile ambacho anaweza kukifanya, kwa sababu mimi unajua mimi sifanyi kwa sababu ya kumkomoa mtu. That's who I am. Yani mimi ndo niko hivyo mwanangu. Yani mimi ukiona nimepoa pale napiga piga makelele yangu ndo niko hivyo, nikiwa naongea yani ndo niko hivyo, yani mimi I don't fake it au vipi? So 2026 itakuwa noma big time. 2026 pia natamani kuona talent mpya nyingi sana zikija kwenye game. Nataka kuona hivi vichwa vipya vipya hivi, wasanii wapya wapya, wanajua waje wengi, waje wasaidie familia zao, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa na hela. Kwa vijana wengi ambao wako street pia nao ambao wanataka nafasi sasa, wanaimba, wana vipaji. Planet Bongo is a place to be. FNL is a place to be. Shutini machupa makali nileteeni pale wanangu, tuondoke. East Africa iko pale, ile ina push East Africa. East Africa yote tuko nayo sisi. Kwa hiyo tunavyo push talent mpya, watu wanaongezeka mwanangu. Kina Diamond wana lebo, kina Alikiba wana malebo, kina Konde Gang wana malebo, kwa hiyo kina Rayvanny wana malebo, kina Marioo wana lebo. Kwa hiyo ukishakuwa hizi na hizi lebo ziko nyingi, wao wakipush kwa nafasi yao huko, kuna wasanii wengi wanapata ajira, kuna wasanii wengi wanapata pesa za kwenda kulisha familia zao. Kwa na sisi pia tukipush tukaongeza pia wasanii wengine ambao kwa street ambao hawajapata nafasi kwenye hizo lebo, tuna push pia nao waje wapush familia zao. Mwisho wa siku tunashirikiana kwa pamoja na rais kujivusha kwenye uchumi wakati.
Yeah, man.
Taifa hilo lina watu wana hela jamani.
Ndio.
Sio kila siku tunaomba.
Nakubali, Nakubali mzee wangu.
Ndio?
Mchuano ni mkali sana sasa hivi ukipita kwenye social media, ukipita kwenye media mbalimbali, watu wanatoa sana list zao kwamba huyu ndio msanii bora, huyu ndio, hizi ndio nyimbo bora za mwaka 2025. Pengine wewe uko kwenye industry sana ya Planet Bongo pamoja na FNL. Ni zipi ngoma zako tatu bora za mwaka 2025?
Ngoma tatu bora hatuwezi kupata, labda tuje kwenye chati ya Februari binti Omari, kwa sababu yeye ndo alifanya top 50 Bongo Flava top 50. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni ngoma ya Power ya Mbosso, then nafasi ya pili ilikuwa Pateni na Afande akiwa na Zuchu.
Afande.
Then nafasi ya tatu ilikuwa ngoma gani? Sikumbuki vizuri, lakini for what I remember nakumbuka namba moja, namba mbili ndo zilikuwa hivyo. 2025 yametoka mawe mengi vibaya mno, mangoma makali vibaya mno. Umekuwa mwaka mzuri sana kwa Mbosso, umekuwa mwaka mzuri sana kwa Marioo, umekuwa mwaka mzuri sana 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 kwa Pateni, umekuwa mwaka mzuri sana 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 kwa Chino. Kwa 2025 mikwaju ilikuwa mingi sana. Ukisema tutafute mitatu tu au utanitafutia ubaya.
Itakuwa tu hatujatendea haki. Sawa mzee wangu, tusiweke ile, tusiseme top 3, tuseme labda wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2025. Kwa upande wako unaona hawa kwenye 2025 wamefanya vizuri sana?
Shout out to Darasa CMG. Ametoa hadi album noma, kuna mawe mengi sana, kuna ile goma amefanya na Mbosso noma. Shout out to man Harmonize noma.
Anafanya pia na Harmonize Mazoea.
Konde Boy pia 2025 amekuwa mwaka wake, kapiga furaha lile furaha noma kabisa, kapiga Me Too lile noma akiwa na Chams.
Me Too, Lala.
Unajua, lakini pia Marioo kama kawa kapiga back to back mingi vibaya mno. Nadhani 2025 kwa Marioo pia amekuwa mwaka wake mzuri sana. Mbosso 2025, nadhani mwaka 2025 ndo mwaka ambao Mbosso ame experience kwa 100% raha ya kufanya muziki. I'm sure that yani 2025 Mbosso ame experience kwamba kumbe ukiwa msanii ndo unakuwa hivi eh. Unajua kumbe mziki ndo una hela, mziki kumbe una watu wanakupenda, mziki kumbe una watu hawakupendi.
Yes, man. Yeah, man.
Hiyo. Lakini pia shout out to Jaiva.
Yes.
Kautaka pia limesumbua sana Nigeria huko, imekuwa noma. Shout out to Diamond Platnumz, kapiga back to back zile, kachangamsha game pale katikati noma.
Kawashtua watu.
Shout out to King Kiba, unajua though King Kiba 2025 ni mwaka ambao hajaachia mikwaju mingi, but shout out to him kwa sababu ameenda ku maintain brand yake. Unajua kuna kuachia mawe na ku maintain brand. Brand inakufanya hata kama hujatoa ngoma uonekane kama wewe ni msanii noma.
Yes.
Ehe, so King Kiba ameenda ku maintain brand yake.
Ametulia.
Kimsingi hata uje vipi yeye anabakia pale. So shout out to King Kiba by the way.
Yes.
Lakini pia msanii ambaye amejitahidi kufanya vizuri sana, shout out to Mama Amina.
Kaua mwanangu wa yule Mama Amina yule.
Kinoma noma.
Si mganga wake nani? Wao ni Mbagala.
Amina hapa.
Wauti. Mimi nimekutana na goma linapigwa Masaki kaka.
Watu kibao wanaimba.
Watoto wakishua waambii kitu. Mama Amina hapa.
Yes.
Umo, umo. Ah, noma so shatu Mama Amina.
Oh, noma.
Ah, msanii mwingine ambaye amefanya vizuri Shatu Ibra Chinga kaua Vanilla bwana.
Yes, yes.
Eh bana, Vanilla kakalisha vibaya mno, kapiga back to back za kutosha.
Yes.
Nenga Mafioso kaua.
Sana.
So list ni ndefu mwanangu, wote wamepush to the maximum kushinda.
Sawa mzee wangu. Chupa gani kali? Yani video gani kali ya mwaka 2025 wewe unaona hizi ni kali sana kwa 2025 kuliko zingine?
Zote kali, lakini noma kuna lile Sasampa la Mondi noma, kuna lile la haha lile la Mario noma lile pale lile, kuna goma moja la Nesa Nesa lile la Vanny Boy noma lile, afu kuna lile Tetema remix lile la Rayvanny lile noma noma noma.
Yes. Ya Mario Tutuba. Yes. Ile.
Then kuna Copy and Paste ni visual lakini lina unyamwezi fulani hivi unajua, watu wa mbele wale.
Ya ipo. Yes.
Lakini pia kuna Pele Maradona lile la Country Boy na Moni Sentozoni noma lile.
Yes, Country Boy na Moni Centrozone. Yes.
Lile chupa lile.
Yes.
Sijui hata kwa nini sikuwepo wale maofisa, kwa nini hawakunistua, lakini lile chupa natamani ningekuwepo kwenye lile chupa lile, kwa sababu mimi si ndo na upele Maradona fulani hivi.
Ibidi utokee ndani. Yeah, man. Yes.
Sasa sijui kwa nini hawajanistua wale maofisa, sisi tuna beef wazee vipi?
Noma sana.
Unaona Pele Maradona noma noma noma.
Yes.
Then kuna Tilalila ya J Melody na Hamisi Mwinjuma Mwana FA noma.
Tilalila ya J Melody na Mwana FA.
By the way ile ina video ni audio noma.
Audio, yes.
Kwenye video labda nitasema Power noma, video kali sana.
Ya boss.
Then kwa Mario Olua amefunga nayo mwaka.
Yes.
Bonge chupa Zuchu Amanda Bonge chupa remix amefanya na Spice noma noma big times.
Yeah. Amanda. Yes. Noma.
Hivyo machupa kibao watu wamepush push sasa hivi, game imechange big time.
Sawa mzee wangu, tumalize malize. Pengine kuna namna fulani Harmonize awatendei haki mashabiki zake kutofanya au kwa kutoweka promotion kubwa sana kwenye ngoma zake, kwa sababu tunaona ameachia ngoma tatu kwa mpigo, lakini kuna namna fulani hivi kama hazipush kwa namna ile ambayo mashabiki walikuwa wanatamani.
Mimi naona yeye jamaa atakuwa anapush basi tu. Sijui watu wanataka wapush vipi.
Yes.
Kwa sababu mimi siamini kama jamaa anaweza katoa ngoma afu asipush.
Yes.
Najua anapush kwa sababu yule pale yupo anataka kutoa album. So sidhani kama anaweza katoa album ikiwa mangoma yake ya push. Nadhani ngoma zake anapush, lakini sijajua mashabiki au wao watu wanataka kitu gani kutoka kwa Harmonize. Unajua mashabiki sometimes nao hawajui wanataka kitu gani. But kwa mimi ninavyojua jamaa ana push yule Harmonize.
Yeah.
Ndio maana anatoa mangoma mengi sana, kwa sababu angekuwa push basi asingekuwa anawekeza hela nyingi sana kwenye muziki wake.
Yes.
Kwa ana push kwa nafasi yake, na mashabiki kuna muda wanaweza kufanya ufanye kitu uonekane wewe mkubwa, yani wanatamani kwamba bwana huyu jamaa kwa level alizonazo sasa hivi tumuone sasa hivi akitoa video muda wote yupo labda sijui Bernabeu na kina Mbappe, bana akitoa goma moja anafanya challenge na kina Davido.
Yes.
Sasa mashabiki wana zile expectation zao, which is ukitaka ufuatishe mashabiki kuna muda watakufanya uishi maisha ambayo hayawezi.
Hauyawezi.
Ndo hayo wanakujaga baadaye, msanii ana feki sana sijui nini nini. Kwa hiyo sijajua mashabiki wanataka, lakini mbona Harmonize anapush mzee wangu, ile furaha yangu ni wewe, lile vipi kaka? Lile vipi lile?
Ile noma.
Ili leo alofanya na Mbosso vipi?
Sasa tumalize na leo.
Noma.
Kwenye leo ya Harmonize pamoja na Mbosso Khan Mshedede. Unaondoka na vesi gani mzee wetu?
Tane tane tumina imango mama tupeane hata kwa siku mara saba.
Mama, tupeane hata kwa siku mara saba.
Eh bana, Mbosso kakalisha mle sana.
Yeah, man.
Mbosso kachukua Waswahili wote, kawachukua Uswazi wote, kawachukua Wanyamwezi wote, yani wote wote ambao matabaka yote ya kifedha ya kiuchumi ameweka kwenye ngoma yake, kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia mistari ya ile ngoma yake, ile ngoma ile verse yake ile ya leo, ile sehemu anayosema ile tane tane, nitaka nifuatilie nikajua tane tane ni nini, huyu jamaa anamaanisha kitu gani, sijui unaelewa.
Yes. Kaka katikati. Yes. Yes.
Kumbe tane tane maana yake ni one by one, yani hapa na hapa tupeane hata kwa siku mara saba, sijui unaelewa.
Ndio. Yes. Mara saba. Yeah, man.
Kituruki kwa kakaangu.
No.
Sasa yule mtoto kaenda kutafuta vitu vya Uturuki, imagine kati ya kwenye verse.
Yes.
Anapoanza pale anasema ongayo ongayo ongayo, ni kama nisikilize, nataka unipe attention yako.
Yeah, man. Yes.
Kuwa serious, yani nachokiongea elewa.
Sikiliza hiki ninachokisema. Yes.
Sasa vitu kama hivyo kakaangu sio kitu kidogo mwanangu.
Yes.
Yani ni talent fulani kubwa sana Mbosso kaua big time. Then kwa sababu Mbosso amepiga verse la namna hiyo, Konde Boy akaona mimi nilete unyamwezi, turahisishe mambo.
Yes.
Unajua vile.
Yes.
So ni goma kali by the way, ni goma kali sana.
Sio by the way, yani ile ni ngoma kali big time. Shout out to Konde Boy, shout out to Mbosso Kirungi bana, ai yule Mbosso yule. Hapo watamuua, watamkoma mwaka huu.
Yes.
Noma.
Sawa mzangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Bana, shout out to Cawabe Media.
Yes.
Hii inakuwa hii mara ngapi tutafanya interview hii? Ya tatu eh. Shout out to Cawabe Media. Noma sana washikaji zangu, mimi nawakubali, tuendelee kupush, tuendelee kusapotiana. We are together. Mimi niko East Africa, nyinyi mpo Cawabe Media, tunakutana kama hivi, we family.
Yeah, man.
So in God we trust.